Wito unazidi kutolewa kwa wakazi hasa wa jamii ya Keiyo kukumbatia utamaduni ya zamani kama njia moja bora na mwafaka ya kusaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali katika jamii. Haya yamesemwa katika hafla ya tamaduni ya jamii ya Keiyo katika chuo cha kiufundi cha Kipseon, kaunti ya Elgeyo Marakwet, hatua ambayo mwakilishi wadi wa Kamarini Benjamin Cheptonyi amedokeza kuwa kuna haja ya kutenga pesa zaidi kwa ujenzi wa chumba cha kumbukumbu moja eneo hilo.
Chekibo keny, angen ale ma Gen Z ak achek alak millennia komakingen.
Kitu ya maana tunataka nyinyi mchukue tabu, mjue tabu zetu za zamani ya kwamba tusishike moto tuchome manyumba, tusishike silaha yoyote kuua mtu, kwa sababu hiyo yote itakuwa laana. Tukishika moto tuchome nyumba, mjue hiyo nyumba kuna vitu nyingi sana inaishi kwa hiyo nyumba juu ni ya Mungu, na ukichoma hizo vitu itakuwa laana kwako sana. Sasa tafadhali watoto yetu tunawaomba sana kwa unyenyekevu, tunaomba sana kwa hii tumbo yetu, tunawaomba ya kwamba msifanye hizo maneno kabisa ya kuchoma manyumba, kupiga watu, kupora vitu ya watu. Msifanye hiyo maneno kwa sababu itakuwa laana kwenu, itakuwa laana kwa watoto yenu, na hatutaki hiyo laana ifike kwetu.
Kwa hii sherehe ya leo ya utamaduni ya kimila ya Kikeiyo ni ya busara sana, kwa vile watu wanaita Gen Z wamesahau vitu vingi, kama fimbo kama hii inatumiwa wakati wa masherehe, kama kwenda kwa ndoa tunatumia hii. Wakati tunafanya harusi tunakuwa na kofia kama hiki. Kofia hii inatumia wakati ya sherehe.
Hatukuwa tunajua mambo ya kuvaa hii kitu yenye nimeweka hapa kwa kichwa tulipita. Sasa washosho wametuonyesha, tumefurahia vitu nyingi sana. Ingine wametuonyesha hii mamtungi yenye ilikuwa sahani kitambo, sijui inaitwa kisere, sisi hatukuwa tunajua hiyo. Ingine ni ya kutengenezea wimbi, tulikuwa tunasikia tu lakini hatukuwa tumeona. Leo tumeona na tumefurahia.
Na tumeona ni kitu kizuri sana kwa sababu imefanya watu waanze kujua mambo ya zamani. Tutatafuta namna ya kujenga makavazi ambapo tutakuwa tukiweka hizi vitu so that vijana wetu wa hapo baadaye watakuwa wakiona, na wakiona itakuwa imewafundisha hao kitu kuhusu zile vitu ambavyo ilikuwa inatumika zamani. So tutahakikisha kwamba tutatafuta pesa pengine katika public participation yetu ili tununue hizo vitu na tuweke katika hiyo museum yetu ambayo tutakuwa tukiweka haso hizo vitu zote.